Tunaambiwa Diamond Platnumz amesign dili la mabilioni, so ni anazidi kuongeza ule ubilionea wake kuweza kukaa vizuri kwenye himaya yake. Huu ni mkataba au dili lingine la Diamond Platnumz kubwa, na amefanya dili hili na moja kati ya kampuni za simu. Story ilikuwa kubwa sana siku ya jana na watu wakampongeza Diamond Platnumz, na tulizisikia pia hizi story kutoka kwa moja kati ya washikaji ambao walifanya interview pale Clouds Plus na kusema kwamba dili la Diamond litaitikisa Tanzania, litaitikisa East Africa kutokana na kuwa dili kubwa. Yani Diamond Platnumz amepewa pesa nyingi sana kuweza kusaini dili hili, so ni dili la mabilioni. So unaweza kuona unaenda kusaini mkataba unaanzia B kwenda mbele, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na Diamond Platnumz anaendelea kufanya yeye kuwa msanii ghali Afrika ya Mashariki kwa sasa hivi. So unaweza kuona ukihitaja list ya wasanii watano wakubwa Afrika, nafikiri huwezi kukosa pia jina la Diamond Platnumz ambaye sasa hivi anakimbizana na kina Wizkid, Davido, Yemi Alade na Tiwa Savage pia. So hili ni deal la mabilioni, lakini ambacho watu wengi hawakukiangalia na ningependa kukufahamisha ni kwamba kwenye post za Diamond Platnumz, picha zake kwenye dili hili, tattoo zake zote zimeweza kufutwa. Sijajua kwenye upande wa marketing hii ina nguvu kiasi gani au ni kwa nini imefanyika hivyo. Nitajaribu kuwatafuta watu wa marketing ili kuweza kuniambia nini hasa sababu za kufanyika kwa kitendo hiki kwenye picha za Diamond Platnumz. Tumemshuhudia kwenye matangazo tofauti tofauti ya makampuni makubwa, lakini aliendelea kuwa na tattoo zake kama kawaida. Lakini ukiangalia vizuri kwenye hizi post za dili la ubalozi mpya Diamond Platnumz, picha zake zinaonekana hana tattoo yoyote. Hii ikazua maswali kwa mashabiki wengi na nikaona si vibaya nikakusogezea pia story hii. Ukiangalia vizuri hizo picha, washikaji walifuta tattoo zake. Sasa sijui ni kuondoa ile attention kwamba watu wafuatilie bidhaa yao kuliko tattoo ambazo ziko mwilini kwa Diamond Platnumz. Lakini kama ulikuwa ufahamu, nimekufahamisha kupitia SamMisago TV. Hii kampuni iliweza kufuta tattoo za Diamond Platnumz kwenye picha za tangazo lao. So tattoo za Diamond zimefutwa kwenye picha ya tangazo, na nitaendelea kufuatilia ni kwa nini waliweza kufanya hivi, nini hasa sababu. Pia nitakusogezea hapa kuweza kufahamu, kwa sababu hii elimu ndogo inabidi pia tuweze kushare pamoja na kufahamishana pia. So hichi ndio ambacho kinaendelea na weekend hii Diamond Platnumz, kama ambavyo nimekuwa nikikusanua, atakuwa Burkina Faso kwa ajili ya show yake, ataendelea kutoa burudani kule na kuiwakilisha Tanzania vyema. Nitakusogezea pia kile ambacho kitaendelea kule, naendelea kusubiri updates kutoka Burkina Faso. Endelea kutufuatilia SamMisago TV. Nini maoni yako kwenye hili? Ni sawa kufanya hivyo? Ni sahihi? Mimi naamini Diamond kashika mpunga wake, yuko pembeni, yeye hana tatizo na hilo, lakini kama shabiki yake ulipaswa tu kufahamu, labda nawe pia ulikuwa unajiuliza tattoo zimeenda wapi na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi kwenye hili kubwa la Diamond Platnumz, dili alilosaini na kutokuonekana kwa tattoo zake? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo namba moja cha habari Tanzania. Tuendelee kukupa updates zaidi, na kama bado sio mwanafamilia wa SamMisago TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata habari zetu. Usisubscribe tu ukaacha, subscribe then turn on notification, kwani kila ambapo tutakuwa tunaweka habari mpya itakuwa inakufikia popote pale unapokuwa.